أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: اللهم ومن أرادني بسوء فأرده. Katika kikao chetu cha 26 katika mlolongo wa vikao vinavyohusiana na kuitafsiri dua Kumail, dua ambayo Amirul Mu'minin Ali alimfunza mmoja kati ya wanafunzi wake anayejulikana kwa jina la Kumail ibn Ziyad An-Nukhai. Kwenye kikao hiki cha 26, muombaji wa dua Kumail anamlalamikia Mungu, anamsemesha Mungu, bali sio anamsemesha, anamnong'oneza. Anamwambia Mungu baada ya kumlalamikia kwa muda mrefu, anamwambia Mungu, mimi nina maadui wengi, mimi nina watu wabaya wanaoniandama. Kwa hiyo Mungu ninakuomba, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, waman aradani bisuin, na yoyote mwenye kunitaka kwa ubaya, yoyote ambaye anataka kunifanyia jambo baya, yoyote ambaye anataka kunifanyia shari, yoyote anayetaka kunifanyia hasad, wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasid pindi anapohusudu. Kwa hivyo hasadi ipo. Waman aradani bisuin faariduhu, Mungu yoyote anayenikusudia kwa ubaya, miongoni mwa ubaya huo ni hasad. Anayekusudia kuniua, Mungu faariduhu. Waman aradani bisuin faariduhu, yoyote mwenye kuntakia jambo baya, faariduhu, Mungu jambo hilo baya limfikie yeye, limpate yeye. Maneno mazito na maneno makubwa. Aina yoyote ya ubaya, aina yoyote ya shari ambayo malengo yake ni kunifikia mimi na kuniathiri, Mungu ubaya hule uhame kutoka kwangu umfikie yeye. Wa min sharri naffathati, Fil uqad, na shari ya sihiri, na shari ya uchawi, na shari ya nguvu za giza. Nafathati fil uqad. Kwa hiyo ziwe ni shari za majini, Mungu zisifike kwangu. Kama ni shari za kishetani, Mungu zisifike kwangu. Kama ni shari za kiibilisi, vile vile Mungu zisifike kwangu. Kama ni shari za watu wabaya wanaotaka kuja kunidhuru mimi, Mungu vile vile wasinifikie. Waman aradani bisuin faariduhu, Mungu mwenye kunitakia ubaya, ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Ni maneno makubwa na maneno mazuri mno, na ndiyo maana ukapata dua Kumail ni moja katika dua zilizosheheni aina zote za maombi. Dua Kumail ndani yake kuna kumlilia Mungu wa kusamehe madhambi yako uliyoyatenda, lakini ndani ya dua Kumail kuna maneno ya kumuomba Mungu wewe uwe karibu na Mungu wakati wote. Waj'al lisani bidhikrika lahija wa qalbi bihubbika mutayyama. Dua Kumail imegubikwa ni maneno ya kumuomba Mungu riziki, na kama ya Rabbi, kuna mambo yanayoifanya riziki yangu ikazuiliwa, Mungu nakuomba mambo yale uyaondoe. Lakini pia dua Kumail ni dua iliyosheheni maombi ya kumuomba Mungu yoyote anayekutakia ubaya, ubaya huo usikufikie. Kwa hiyo dua Kumail ni moja kati ya kinga, ni moja kati ya ngome, ni moja kati ya hifadha. Hifadha na nini? Hifadha na maasiya, hifadha na madhambi, hifadha na yoyote anayekukusudia kwa jambo baya, kwa jambo la shari. Moja katika visa vizuri, napenda ni vinukuu visa hivi. Kisa hiki kizuri kimewahi kutokea moja kati ya madrasa na hauzat zetu za kishia zilizopo hapa Tanzania, lakini upande wa Zanzibar. Sasa unajua tena mambo ya ushirikina haya, kuna mivutano kwenye hiyo madrasa kati ya wenyeji ambao si mashia na madrasa ya kishia iliyojengwa sehemu ambayo siyo ya kishia. Sasa wazee wa hapo wakawa wanaipiga vita, hawataki iwepo. Na kama mnavyotambua mambo haya ya majini yanajulikana upande huo wa Zanzibar kidogo wako vizuri. Ala kulli hal. Sasa mama mmoja usiku akapandisha majini, akawa anasema, anamwambia mwalimu wetu, anamwambia kule usiende kule madrasa, kule madrasa kumepelekwa jini mkubwa sana, na mkienda kule nyote mtakufa, wewe pamoja na wanafunzi. Jini akawa anasema hivyo. Mwalimu yule akasema la, hata siku moja, sisi tutakwenda madrasa alafu tukamuone huyo jini awasumbue watu wanaosoma dini. Sasa nilipomuuliza mwalimu, kwani mwalimu pale mnafanya kitu gani? Mwalimu akasema sisi uradi wetu pale shekhe ni duau Kumail, ni duau Kumail. Hii ndiyo dua tunayoisoma. Na walikwenda darasani, hakukuwa na jini wala hakukuwa na huyo shetani ambaye malengo alikuwa ni kuua watu. Kwa hiyo hii ni kanzi, ni dua, ni hifadha kubwa, dua Kumail. Kwa nini? Kwa sababu ni dua iliyosheheni, imejaa mambo mengi yanayohusiana na mwanadamu na anayoyahitajia mwanadamu katika maisha yake. Allahumma wa man aradani bisuin faariduhu, ewe Mola wangu wa haki, na yoyote mwenye kunitakia ubaya mimi, faariduhu, Ubaya huo umrudie yeye mwenyewe, usinikamate mimi. Na kipindi hiki ambacho dunia kwa kweli, dunia wala sio mahala fulani, dunia imejaa hasad, dunia imejaa roho mbaya. Hasad ndiyo kitu cha kwanza, roho mbaya. Dunia ya leo ni dunia ambayo mapenzi yametolewa. Dunia ya leo ni dunia ambayo maelewano yametolewa. Dunia ya leo ni maajabu watu kuelewana. La ilaha illallah. Angalia, inqalabatil mawazin. Ha? Yani mizani imebadilika. Asli ya Waislamu ni kuelewana. Asli ya waumini ni kupendana. Leo kibao kimebadilika, kimekuwa asli ya waumini ni kuchukiana. Kipindi kama hiki, maombi kama haya ya dua Kumail yanatakikana mno kwenye kipindi kama hiki. Maneno kama haya kumlalamikia Mungu yanatakikana mno kwenye muda kama huu. Ni jambo kubwa na ni jambo muhimu. Allahumma wa man aradani bisuin faaridhu. Mwisho nataka niwaelezeni kitu kimoja kizuri sana. Wazaramu, Wanyamwezi na sisi wa africa ni watu tunaoishi ushirikina. Ni watu tunaoishi ushirikina. Ni watu tunaoishi kwenye itikadi za uchawi. Yani ni moja kati ya mila zetu. Yani hili huwezi ukaliepuka kwa Mwafrika. Kwa wenzetu Waarabu tulipokuwa tunasoma, ilikuwa mnapozungumza uchawi mwalimu haelewi huu uchawi unakuwaje kuwaje. Yani inakuwaje kuwaje uchawi unaathiri, yani mpaka mtu anadhurika. Yani hawaelewi. Kwa sababu sio culture yao, sio tamaduni yao. Sisi Wanyamwezi na sisi Wazaramu, uchawi ni tamaduni zetu. Sawa sawa, eh? Mwanga, jini, sawa sawa, eh? Aina za majini ziko nyingi. Kwa hiyo ni tamaduni zipo. Tutake zipo, tusitake zipo. Taban sisi hatuzungumzi sana kwa sababu sheria haitaki mambo hayo kuyatia vichwani. Yani sheria haitaki wewe usumbue kichwa chako, sijui utalogwa, sijui utapigwa zongo. Sheria haitaki mambo hayo. Lakini nataka niwapeni kitu kimoja kikubwa sana leo mkijue. Katika sharaf na baraka tuliyokuwa nayo kwenye Uislamu, na hususan wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait, hususan Mashia, ni dua zinazopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Dua hizi, naomba ni msikilize kwa makini hapa. Dua hizi hakuna aina yoyote ya uchawi inaweza kusimama kuzizidi. Naomba nirudie tena. Dua hizi za Ahlul Bait na dua tulizokuwa nazo sisi Waislamu na Qur'ani tuliyokuwa nayo na munajat, hakuna aina yoyote ya sihiri, aina yoyote ya uchawi ya wanga inaweza ikasimama ikashindana na nguvu za dua. Hakuna. Ad-duau silahul mu'min. Maulaya Sadiq Sayyidi Jaafar As-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mansuru Dawaniqi anamwambia mmoja katika askari wake, anamwambia Jaafar Sadiq akija hapa, akifika mahala hapa, nikifanya ishara hivi, toa upanga mkate kichwa, toa upanga mkate kichwa. Alimamu Sadiq bi abi wa ummi anakwenda kuitwa. Alipokwenda kuitwa, alipokaribia Mansuru mfalme, Akaanza kana yutamtimu fi fame, akawa anataja maneno ambayo hayasikiki namna hiyo, eh? Yani kusoma ile pasi na sauti, eh? Fakana yutamtimu, akawa anataja maneno anasoma. Alipofika karibu na Mansuru Dawaniqi, Mansur qama wa anaqahu wa qabbala ma baina yadayhi. Mansur akasimama akamkumbatia na akambusu. Wa ajlasahu fi majlise, akamkalisha pale alipokuwa amekaa. Karibu ya ibn Rasulillah, karibu karibu, kaa, karibu kaa, uko vizuri, uko salama, kaa hapa. Akamuulizia hali yake, mko salama, watoto hawajambo, mna matatizo gani? Kama mna deni tutalilipa. Haya basi, kama ni hivyo naomba ruhusa. Imamu akaomba ruhusa akaondoka. Anaondoka yule askari anamwambia, sasa kwa nini hujamuua? Akamwambia yule bwana, kuna riwaya mbili. Riwaya moja inasema yule bwana Jaafar alipokaribia alitokea Tinin. Tinin, kama mtakuwa mnaangalia magazeti ya China China, kuna jinyoka linachora lina mikono mikono, sawa eh? Jinyoka la kutisha ambalo wala halipo duniani. Sawa sawa eh? Si mnaangalia kwenye ma TV eh? Tinin anaitwa yule. Ha? Kiswahili mnamuitaje? Ha? Ala kulli hal, sisi tunamjua kwa jina la Tinin. Jinyoka la maajabu, lina mikono, lina asema alitokea Tinin akawa anafungua mdomo akanambia ukimfanya vibaya na kumeza. Asema ndio maana yule bwana nimeogopa, nikamkumbatia, nikambusu, nikamweka hapa akae. Riwaya nyingine anasema Jaafar alipotokea niliona ni sura ya Mtume Muhammad, ndiyo sura ya mtu aliyenitokea, ndiyo ile heshima niliyompa, nilikuwa nampa heshima ya Mtume. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Angalia dua ilivyokuwa na nafasi kubwa Sheikh. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Hakuna kitu kinarudisha qadha, maamuzi ya Mungu isipokuwa dua. Mungu alikuwa amepanga wewe leo uuawe, ufe, ukatwe kichwa, lakini kwa sababu ya dua Mungu anabadilisha maamuzi yake. Maamuzi ya Mungu, kuna maamuzi ya aina mbili. Kuna maamuzi ambayo hayabadiliki na kuna maamuzi ambayo yana masharti. Sharti likikamilika yanafanyika. La yaruddu alqada illa ad-du'a. Kwa hiyo akashindwa kumuua kwa sababu ya dua. Sayyidi Jaafar As-Sadiq al-Musaddiq alipoulizwa ulifanyaje, asema nilikuwa namuomba Mungu, nimesoma dua kadhaa. Dua hiyo nadhania mkisoma kwenye kitabu cha Mafatihul Jinan mnaweza kuipata, na kama haipo basi isomeni kwenye Mujarrabatul Imamia au Mujarrabatul Imami Sadiq, yani dua za Imam Sadiq, mtapata dua hiyo ipo. Hii ni dua sultani yoyote, awe ni raisi, awe ni kiongozi wa aina gani, kama anataka kufanyia vibaya, maneno haya ukiyasoma ubaya ule Mungu anauzuia. Allahumma waman aradani bisuin faaridhu. Kwa nataka niwaambie, hakuna uchawi, hakuna wanga, hakuna aina yoyote ya sihiri inaweza ikapambana na adhiya na dua zilizopokelewa na Ahlul Bait. Mama mmoja, maneno mazuri naomba niyaseme haya. Mama mmoja alikuwa ananiambia kwamba kwa nini hapa nyumbani kwangu kila asubuhi husomi surati Yasin? Huyu mama hakusoma, hajui Yasini ni nini. Yeye anajua kwamba Yasini ni kitu kikubwa sana, yaani ili ujue Yasini mpaka uwe shekhe mkubwa ndio ujue Yasini.
Anasema kwa hapa nyumbani kwangu usome Yasini kila siku. Nikamwambia kwa nini mama? Asema kwa sababu mama mtu mzima zaidi ya miaka 80 sasa. Anasema kwa sababu mimi huko kwetu huko nilikozaliwa ilikuwa kuna mzee mmoja kila baada ya swala ya asubuhi anasoma surati Yasin. Sasa wachawi na wanga na mtu yote mbaya alikuwa anapotaka kuja pale nyumbani, ile nyumba haionekani na kuwa ni bahari. Naomba tumswalie Mtume. Inabadilika kuwa nini? Ha? Kuwa bahari. Sasa ananiambia basi na sisi tusomee Yasini kila siku. Sasa fikiria, kumbe pamoja na hasadi yako na sihiri uliyokuwa nayo, kama nyumba itakuwa inasoma surati Yasini kila siku, hakuna hasadi yoyote inaweza kuingia ndani ya nyumba hiyo. Yasin lima quri'a la, Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi, Yasin utakavyoisoma ni kwa ile nia unayoweka. Wewe unasoma Yasini kwa nia gani? Kwa nia ya ulinzi na hifadha, nyumba yako italindwa. Moto utakuja pale, hauingii ndani ya nyumba. Si nyumba inasoma Yasin, shekhe? Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim faaghshaynahum. Sayyiduna Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Nyote mmesoma alipotoka nyumbani kwake, wakati makafiri wako pale wanamsubiria wende wakamuue. Aya aliyotoka anayesoma ni aya hii, akachukua mchanga akaurusha, akaumwagia, wote wakashikwa ni usingizi. Mtume akatoka hawajamuona. Sasa kama kuna riza ndani ya Qur'ani tayari ipo aya hii nzima. Sasa nakupa dawa, nakupa uganga leo, nasomesha uganga leo. Maana nyote tunapenda uganga, si ndio eh? Najua mnapenda kuwa waganga nyinyi. Sasa leo nawasomesheni uganga. Siku yoyote kama kuna shari yoyote inakuja unaiogopa, soma hii aya, ikariri mara 7. Wala hauhitaji kwenda kwa Wazaramu wakakupe tunguri sijui na nini. Hii aya inakutosha, ni kubwa kuliko tunguri za Wazaramu. Allahumma waman aradani bisuin faaridhu, ewe Mola wangu wa haki, na yoyote anayenitakia ubaya, Mungu ubaya huo umrudie yeye mwenyewe. Waman kadani fakidhu, na yoyote mwenye kunifanyia vitimbi, mwenye kunifanyia ovyo ovyo, kutaka kuniathiri, kunimaliza, basi vitimbi hivyo mfanyie yeye. Waman kadani fakidhu waj'alni min ahsani abidika nasiban indak, na unijalie mimi ni katika watu ahsani abidik nasiban indaka, wenye fungu zuri zaidi, wenye fungu zuri zaidi katika watumwa wako. Waj'alni, na unijalie mimi, na unifanye mimi, na unipe mimi, min ahsani abidika, ni katika watumwa wako wazuri zaidi, nasiban, kwa sehemu, indaka, mbele yako wewe. Mungu nakuomba mimi unifanye katika watu wenye nafasi nzuri zaidi kwako wewe. Usinipe nafasi ndogo, nipe nafasi ya hali ya juu kwako wewe. La ilaha illallah. Mungu nakuomba mimi unipe nafasi ya mawalii wa Mungu. Raha iliyoje kuwa wewe ni walii wa Mungu. Raha iliyoje. Mungu nakuomba unipe nafasi niwe kazi yangu ni kukutumikia wewe, sikuitumikia nafsi yangu wala sikuitumikia familia yangu, nipo kwa ajili ya kukutumikia wewe na kuwatumikia watu. Ij'alni min ahsani abidika nasiban indak wa aqrabihim manzilatan mink, Na aliyekuwa karibu zaidi kwa daraja kwako wewe. Wa aqrabihim, na aliyekuwa karibu wao zaidi manzilatan, kwa daraja minka, kwako wewe. Mungu, naomba daraja langu ulifanye karibu zaidi kwako. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, daraja alilofikia, daraja alilofikia la ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu analisema kwenye Qur'ani, fakana qaba qausaini au adna, ukaribu wa hali ya juu yeye na Mungu. Yani hakuna masafa kati ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna masafa, karibu mno. Katika dua unudba tunayosoma siku za Jumamosi, siku ya Ijumaa asubuhi, dunuwan waqtiraban min al-aliyil a'la, la ilaha illa Allah. Dunuwan waqtiraba, ukaribu, kusogea na ukaribu wa hali ya juu, min al-aliyil a'la, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laita shi'ri sayyidi aina istaqarrat bika nawa bal ayu ardhin tuqilluka au thara. Ya maulaya sahib az-zaman, ayu ardhin tuqilluka au thara. Wa aqrabihim manzilatan mink wa akhassihim zulfatan ladaik. Wa akhassihim zulfatan, na unifanye ni mtu maalumu, zulfatan ladaik, wa kuwa karibu na wewe. Wa akhassihim, na ni specially wao, na ni maalumu wao, zulfatan ladaik, wa ukaribu wa hali ya juu kwako. Fa innahu la yunalu dhalika illa bifadlik, kwa sababu hilo mtu hawezi kulipata isipokuwa kwa fadhila zako. Kufikia mtu yuko karibu na Mwenyezi Mungu, yuko karibu na Allah, yuko karibu na wewe, hilo ni kwa fadhila zako, si kwa ujanja wetu wala si kwa uwezo wetu, hatuna uwezo huo, lakini ni kwa fadhila zako na kutaka kwako. Fa innahu la yunalu dhalika illa bifadlik wajudli bijudik, Mungu nipe kwa sababu ya ukarimu wako. La ilaha illallah. Mungu wewe ni karimu, Mungu wewe unatoa virozo na maajabu. Mungu akitoa hazina yake haipungui. Mimi na wewe tunapotoa hazina yetu tunafanyaje? Mimi ninapokuwa na shilingi 100,000, ha? Akaja bwana huyu ambaye hajui kukaa mbele za shekhe akanitaka msaada, nikimpa 20,000 nabakia ngapi? Ha? Nabakia 80,000. Imepungua haijapungua? Imepungua. Lakini hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa 20 ni kama vile hajatoa. Shekhe, lahu mulku samawati, anapungukiwa huyo? Ana ufalme wa mbingu na ardhi. Wallahi, kuna madini dunia haiyatambui, yako chini, anayatambua yeye peke yake. Ndivyo sivyo shekhe? Kuna madini yako juu, hakuna mtu anayajua, anayajua yeye tu. Hazina yake inapungua huyo? Lahu mulku samawati wal ard, maliku kulli shay. Maliku, mmiliki wa kila kitu. Maliku dunya wal akhirah, anamiliki dunia na akhira, vyote ni vyake, vyote ni vyake Sheikh. Nahnu fuqaraun inda, sisi hatuna kitu Sheikh. Judli bijudik waatif alayya bimajdik, na nihurumie kwa utakatifu uliokuwa nao. Wahfadhni birahmatik, Mungu nakuomba unihafidhi kwa huruma uliokuwa nayo. Waj'al lisani Bidhikrika lahija, na ufanye ulimi wangu kwa kukutaja wewe uko unatamka kila dakika na kila siku. Lahija ni wenye kutamka. Ufanye ulimi wangu kazi yake ni kumtaja Mungu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nikitembea barabarani, ha? Nikitembea barabarani kazi yangu ni dhikri, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli. Napotokewa ni maasi, ni madhambi, kazi yangu ni dhikri, la ilaha illa Allah Muhammadur, subhanallah walhamdulillah. Napotaka kulala, nikikaa kwenye vikao vya kahawa, ulimi wangu ni dhikri tu, subhana. Unataharaka, haukai, hauna muda wa kubishana Simba na Yanga, hauna muda wa Manchester United na Arsenal, si ndio eh? Arsenal eh? Chelsea, muda huo sina. Ij'al lisani bidhikrika wa qalbi bihubbika mutayyama, na moyo wangu unakupenda kupita kiasi, ufanye moyo wangu hivyo mutayyama. Wamunna alayya bihusni ijabatik, wamunna alayya, na neemeshe bihusni ijabatik, kwa uzuri wa kuniitikia. Wa aqilni athrati, Mungu niondolee vile viji makosa makosa ninavyokosea ya Rabbi. Waghfirli zallati, na nisamehe kuteleza kwangu. Dakika nshasema urongo, dakika nshaiba, ha? Dakika nshaangalia haramu, dakika nimekwenda kwenye mitandao ambayo haifai kuangaliwi. Fa innaka qadaita ala ibadika, kwa sababu wewe qadaita ala ibadika, umehukumu na kutaka kwa waja wako, biibadatik, kwa kuabudu wewe. Wa amartahum biduaik, na ukawaamrisha wao wakuombe, na ukawaamrisha wao wakuombe wewe. Ud'uni